Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Hawa ni vijana wa kujitolea operesheni miaka 60 ya JKT 839 kikosi cha jeshi. Wanaonyesha namna ya ustadi wa kazi, ukakamavu na namna walivyojifunza kuwa wazalendo kulijenga taifa katika kambi ya jeshi la JKT Makuyuni lililopo wilayani Monduli mkoani Arusha. Na hapa ni katika sherehe za kumaliza mafunzo yao ya awali ya kijeshi.
Wa operation na mafunzo kutoka Jeshi la Kujenga Taifa, Kanali Amos Gerard Moro amewapongeza vijana hao kwa kuwa na moyo wa uzalendo na ukakamavu kwa taifa lao.
Nianze kwa kuwapongeza wanakikosi wote wakiongozwa na kamanda kikosi kwa kazi nzuri ya kuwafundisha vijana na maandalizi mazuri yaliyofanikisha shughuli ya ufungaji wa mafunzo leo hii. Hongereni sana. Mjiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani, ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, ulaji wa vyakula au utumiaji wa vinywaji vyenye kuhatarisha afya zenu. Afande mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii tena kukushukuru wewe, wageni waalikwa na kuwapongeza wanakikosi wote kwa kufanikisha shughuli hii muhimu. Pia kuwasisitiza vijana waende wakalitumikie taifa letu kwa juhudi na weledi mkubwa. Ni vyema kila mmoja wenu akajiuliza atalifanyia nini taifa kabla ya kuuliza taifa litamfanyia nini. Wakati huo huo, tukumbuke falsafa ya kazi iendelee, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo. Afande mgeni rasmi, baada ya vijana hawa kumaliza mafunzo ya awali ya kijeshi kwa kipindi cha miezi 4, sasa wanaenda kuanza mafunzo ya stadi za kazi na stadi za maisha kwa kipindi cha miezi 20. Lengo la mafunzo haya ni kuwapatia vijana ujuzi mbalimbali ili kujiwezesha kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao wa miaka 2. Afande mgeni rasmi, hapo awali mafunzo haya yalikuwa yanaendeshwa kwa muda wa miezi 6 kwa mafunzo ya awali na miezi 18 wanajifunza stadi za kazi. Lakini ili kusisitiza na kuboresha mafunzo ya stadi za kazi, kwa sasa hivi wanajifunza mafunzo ya awali ya kijeshi kwa muda wa miezi 4 na miezi 20 wanajifunza stadi za kazi. Rai yangu kwenu vijana, miezi 20 iliyobaki mzingatie na mjifunze kwa juhudi mafunzo ya stadi za kazi. Baada ya hapo, kila kijana awe na ujuzi ambao utamsaidia kujiajiri mara baada ya kumaliza mafunzo yenu.
Hapa vijana hao wanaeleza mafanikio waliyopata kutokana na mafunzo hayo wakiwa katika kambi hiyo ya JKT Makuyuni.
Operation miaka 60 ya JKT kundi la kujitolea, tunayo mafanikio mengi ambayo tunajivunia kuyapata katika kipindi hichi cha majuma 16 ya kozi yetu. Kati ya mafanikio hayo mengi ni pamoja na haya yafuatayo. Mafunzo haya yametuongezea ufahamu, uelewa, nia na moyo wa kulinda taifa letu la Tanzania. Muda ni nyenzo kuu ya maendeleo na mafanikio. Tumejifunza kutunza na kuthamini muda wakati wote. Tumejengewa uzalendo, uadilifu na uaminifu kwa nchi yetu na rasilimali zake. Tumejifunza ujasiriamali pamoja na stadi za kazi. Tumejifunza kuwa wavumilivu na wakakamavu. Tumejifunza kuwa wamoja katika kushiriki shughuli mbalimbali za maendeleo kwa nchi yetu, licha ya kuwa tunatoka katika makabila tofauti na dini tofauti tofauti. Afande mgeni rasmi, tunaahidi kuwa daima tutakuwa mabalozi wazuri wa kuyatangaza mazuri yote tuliyojifunza kwenye mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa, na tutaitumikia taifa kikamilifu kama tulivyofundishwa. Changamoto. Afande mgeni rasmi, 839 kikosi cha jeshi Makuyuni kinakabiliwa na changamoto zinazokwamisha shughuli mbalimbali za kikosi. Miongoni mwa changamoto hiyo ni uvamizi wa wanyamapori. Afande mgeni rasmi, kutokana na kikosi chetu kuwa katika eneo la mapito ya wanyamapori, kinakabiliwa na changamoto kubwa ya uharibifu wa miundombinu ya umeme, maji na miradi ya uzalishaji mali kama mashamba na mifugo. Hali hiyo inapelekea kupunguza kwa kasi shughuli za kilimo hapa kikosini na kujikita kwenye viteule vilivyopo Mto wa Mbu na Hanang' Manyara. Miundombinu mibovu ya barabara kuu ya kuingia kikosini. Afande mgeni rasmi, kikosi kinakabiliwa na miundombinu mibovu ya barabara kuu ya kuingia kikosini inayoanzia Kibaoni, hali inayopelekea kukwamisha shughuli mbalimbali za kikosi, hasa ratiba ya mafunzo kwa sisi vijana. Mapendekezo. Afande mgeni rasmi, kwa wingi wa ushauri taifa hupata wokovu.
Yafuatayo ni mapendekezo yetu kwa ajili ya kuleta mwanga kikosini kutokana na changamoto tajwa hapo juu. Afande mgeni rasmi, ili kuepukana na wanyama wanaotufikia kikosini na kuharibu miundombinu kwa lengo la kutafuta maji, inaomba serikali isaidie kuchimba bwawa kubwa mbali na kikosi litakalosaidia wanyama hao kupata maji ya kunywa eneo hilo. Afande mgeni rasmi, kikosi kinaomba serikali isaidie kufanya maboresho ya barabara kuu ya kuingia kikosini inayoanzia Kibaoni yenye urefu wa kilomita 2.5 ili kuongeza ufanisi katika shughuli za utendaji wa kikosi, hasa mafunzo kwa sisi vijana. Hitimisho. Afande mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru tena kwa kukubali kuja kufunga mafunzo ya vijana wa kundi la kujitolea Operation miaka 60 ya JKT 2023. Aidha, tunawashukuru nyote mliohudhuria katika mahafali haya. Pia tunaishukuru serikali kwa kutambua umuhimu wa mafunzo haya, kwani mafunzo tuliyopata hapa 839 kikosi cha jeshi Makuyuni JKT yanatija na msaada kwetu sisi vijana na kwa nchi yetu. Rai yetu kwa serikali, mafunzo haya yawe endelevu katika taifa letu la Tanzania. Afande mgeni rasmi na wageni wote mliopo hapa, sisi vijana tunaohitimu mafunzo haya leo hapa Makuyuni JKT tuna furaha kuambia kuwa mafunzo haya yametujenga, yametukomaza na yametufanya tuwe wamoja, waadilifu, wavumilivu, wapambanaji na wazalendo wa kweli kwa taifa letu. Tupo tayari kutumiwa na taifa letu mahali popote na kwa jukumu lolote kama taifa litakavyoona inafaa kwa sasa na kwa baadaye. Mungu kibariki kikosi cha jeshi 839 JKT Makuyuni. Mungu ibariki jeshi la kujenga taifa. Mungu ibariki Tanzania.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.